Tulizungumza marahil au maratib za nafsi, na tukasema ni kwa sababu nafsi ndiyo chombo ambacho kiko kwa binadamu, kimo ndani ya binadamu, kinachoweza kuleta saada, faraja kwa binadamu, kama ambavyo kinaweza kuleta mashaka na tabu, binadamu akawa mashakani katika maisha yake. Tuliona maratib takriban 7 za nafsi, na tukasema lengo ni sisi sasa tujaribu kujipima na tujaribu kwa kadri tutakavyoweza kupanda martaba baada ya martaba, daraja baada ya daraja, ili angalau tufikie mahala tuweze kuishi maisha yenye saada. Sasa leo tuliahidi kufungamanisha hayo na saum kabla hatujaendelea, lakini napendelea kugusia japo kidogo kiungo kingine cha binadamu ambacho kinaambatana na upande wa kiroho wa binadamu. Ndugu zangu, kama tulivyosema jana, binadamu si huyu tu tunayemuona, ana mkusanyiko wa mambo mengi. Binadamu ana mwili tunaufahamu, na jana tumeona kwamba tatizo la binadamu ni ile kudhani kwamba faraja inapatikana kwa kule yeye kutekeleza na kushibisha haja za mwili wake. Hilo ndo tuloliona jana. Tukasema kwamba la, binadamu ana upande wa pili, upande wa kiroho, upande ambao nao una components zake, una vitu vyake, una viungo vyake. Ndipo utakapoona maulamai wanazungumza kuhusu nafsi ni nini, kalbu, moyo, moyo ni nini, akili, tofauti ya moyo na nafsi, tofauti ya akili na ubongo, tofauti ya moyo na alfuadu. Pindi Mungu anaposema fuadi katika Qur'ani anakusudia nini? Sasa hivi vyote hivi vinamjenga binadamu. Kuna kitu kingine kinaitwa dhamir, adhamir, conscience ya binadamu, ile mahakama iliyokuwa ndani ya binadamu, kile ambacho kinamhukumu anapofanya jambo kwamba ni sahihi au si sahihi. Unaposema uongo, kuna kitu kinachokuambia ndani, japokuwa wamekuamini ulichokisema, lakini bwana ni uongo. Ni kitu gani hicho? Sasa kuyazungumza yote haya pengine yatachukua muda wetu mwingi wa darasa zetu hizi. Tumetosheka na nafsi na tutagusia kidogo moyo ili tuweze kuendelea na darasa yetu na tuone mahusiano ya hivi vyote na saumu. Moyo ni mahala pa imani. Moyo ni mahali pa mapenzi na upendo. Ni mahali pa hasira, chuki na mfano wake. Na huu moyo tunaozungumzia sio kile kiungo ambacho ni sehemu ya mwili, bali ni kile kiungo kinachoitwa alqalbu nafsi, ni moyo wa upande wa kinafsi. Ukisoma suratu Nasi, alladhi yuwaswisu fi suduri nasi, wengine wamesema suduri ni mioyo. Hadithi zikasema kama ambavyo binadamu ana masikio ya kusikia, lakini vile vile moyo wa binadamu pia una masikio. Ndio utaona binadamu anazungumza na moyo wake bila kutamka. Sheitani anapokuja hazungumzi na wewe kwa masikio yako, anazungumza kupitia moyo. Huu moyo tunaozungumza.
Anakupa mbinu za kuzini, mbinu za kuiba, mbinu za kusema uongo. Na neno yuwaswisu limeumbwa kutokana na ile tabia ya kumnong'oneza mtu, sauti inayotoka ile yuwaswisu. Kwa hivyo kana kwamba ananong'oneza, lakini si kupitia masikio. Naam, ni kupitia masikio, lakini masikio yenyewe ni ya moyo. Na hata Mtume aliposhushiwa Qur'ani ilikuwa ikienda moja kwa moja katika moyo wake. Nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal mundhirin. Jibrili kamshushia katika moyo wake. Sasa tumesema tunadokeza tu, lakini huu moyo una sifa nyingi vile vile, kama ambavyo kuna an-nafsul mutmainna kama tulivyoona jana, ya ayyatuha an-nafsul mutmainna, kuna moyo vile vile mutmainna. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu mioyo hupata utulivu. Lakini kuna mioyo mingine migumu, moyo mgumu Mungu kauzungumza katika Qur'ani, na hasa alipozungumza kuhusu Bani Israil, kwa sababu moyo ni mahali pa upendo na mapenzi. Ukimwona mtu hana upendo, hana mapenzi, hawezi kufanya kheri kwa binadamu au viumbe wenzake, moyo wake ni mgumu. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anharu wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma'u wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Kwa hivyo kuna moyo mgumu usiokuwa na upendo, usiokuwa na mapenzi, katili. Huu vile vile umetajwa. Kwa hivyo kuna moyo mutmainna, kuna alqalbu alqasi, kuna alqalbu salim, illa man ata Allah biqalbin salim, kwamba siku ya kiyama kuna atakayesalimika kwa sababu atakuja na moyo salama, kwa sababu moyo una maradhi. Fi qulubihim marad, maradhi ya kimaana, sio maradhi ya mwili, maradhi ya husda. Na hapa ndipo tunapozungumza saada, happiness, kwa sababu ile husda ni maradhi yanamtesa yule mwenye husda. Chuki ni maradhi, vinamtesa vyote hivi yule mwenye chuki. Haya yote ni maradhi ya moyo yanayomtia tabu yule muhusika na hatimaye kumnyima faraja. Na Qur'ani inazungumza kwamba moyo vile vile unapata upofu. Ta'mal absaru allati ta'mal qulubu, sio ta'mal absaru. Mioyo inaweza ikawa na upofu, haioni haki, na hasa mtu anapokuwa ameingia katika uraibu wa masia mpaka ikafikia mahala ni sehemu katika maisha yake. Wakati ule ile haki anaiona ni batil na batil anaiona ni haki. Idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Sasa wakati ule moyo umeingiwa na upofu, wakati huo yale anayoyafanya ni maovu, yeye anayaona ni sawa. Hal nunabbiukum bil akhsarina amala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Yeye anaamini anachokifanya anatengeneza, kwa sababu tayari haoni, kaingiwa na upofu. Sasa inatosha tu hivi viungo viwili ili tuweze kuendelea na darasa yetu. Na mahalu saada kama tulivyoona katika maratibu nafsi jana na haya tuliyodokeza katika moyo. Tumsikilize Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi namna gani anaunganisha hayo na saumu. Katika hadithi ambayo sote tunaifahamu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tunaisoma sana, hasa katika ndoa.
Mtume anasema, ya ma'shara shababi, enyi vijana, man istata'a minkumul ba'ata, atakayeweza katika nyie, atakayekuwa na uwezo katika nyie vijana, mmefikia umri baligh, mukallaf, mzima. Ulamai wanasema uwezo wa namna mbili, uwezo wa kimaumbile, wa kijinsia, na uwezo wa kifedha, wa kimali. Anayeweza katika nyie, faliyatazawaj, basi na aoe. Tunazungumza saada. Fa innahu aghaddu lilbasari, hakika kuoa ni aghaddu lilbasari, ndiko ambako kuko karibu zaidi na kufumba macho. Kufumba macho kufanyaje? Kutizama haramu, kutizama mwanamke ambaye huruhusiwi kumtizama kwa matamanio. Kule kuoa kutakuzuia kufanya hayo. Lakini wa ahsanu lilfarji, na ni kinga zaidi kwa tupu yako, kukulinda na zinaa. Kijana ushafikia umri, ni mzima, na sisi tunasema Kiislamu kijana akishakuwa baligh hakuna kikwazo na aoe, kwa sababu kutamletea utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, kwa nini? Litaskunu ilaiha, kwamba kwa kuoa atapata utulivu, nafsi yake haitokuwa tepetepe. Na tatizo letu sisi ni kwamba wengi katika vijana wetu, kutokana na jamii kuchafuka, anapooa, na kwa bahati mbaya kwamba na yule binti anapoolewa, yule mwanamke mkewe sio mwanamke wa kwanza kwake. Na ajabu ni pale atakapoulizwa ni wangapi, pia hajui. Sio wa kwanza kwake, na bahati mbaya na yule mwanamke, yule mume si wa kwanza kwake. Hili ni tatizo, kwa sababu mambo yale yanamganda, yanaandamana na yeye. Kwa hivyo mwaka hauishi, anaanza kwenda kwenye yale makoloni yake, kwa sababu ni mtu aliyozoea kurukaruka. Zile athari za ukoloni si zinaendelea? Kwa hivyo anakumbuka yale makoloni. Sasa Mtume ametuhimiza, na utaona hata maulamai wetu watoto wao wanawaoza mapema, kwa sababu ni kinga. Sasa Mtume anaendelea kwa kusema, waman lam yastati, na ambaye hana uwezo hasa wa kifedha. Tizama Mtume anasemaje, fa alayhi bisawmi, basi na afunge. Hii saumu ina alaka gani na kumwepusha mtu na maasiya, na kumwepusha mtu na nafsi kuwa tepetepe, kuenda huku kule, huyu anamtaka yule anamtaka? Inaonyesha kuna mahusiano makubwa. Fa alayhi bisawmi, kwa nini? Fa innahu lahu wija'un, hakika saumu kwake ni wijaun. Wijaun maana yake ni qati'u shahwati, itaua yale matamanio. Kwa hivyo moja katika hikma za saumu ni moja katika vitu vitakavyokupandisha katika yale martaba tuliyosoma jana. Ile nafsi katika zile maratibu zake tulizozisoma, saumu inaweza kumpandisha mja kutoka katika martaba kwenda katika martaba nyingine, daraja kwenda katika daraja nyingine. Saumu ni kinga ya maasiya, na ndiyo Mtume akasema, ikiwa basi mtu yule ni mzima, maumbile yako sawasawa, na uwezo wa kuoa hana, hana fedha, azini? La. Afanye istimnai? La. Afunge.
Kwa sababu kufunga kutapunguza kasi ya matamanio yake. Kwa hivyo yale matamanio si kwamba kila ukiyashibisha utapata saada. Kwa hivyo leo umemuona mrefu unamtaka, kesho mfupi unamtaka, kesho kutwa mnene unamtaka, kesho kutwa mwembamba unamtaka. Kuna ambaye amewahi kumaliza? Hakuna aliyewahi kumaliza. Kwa hivyo ukiendea saada namna hiyo, hakuna saada ila starehe ya mtu kwa mkewe. Haina wasiwasi wa kisaikolojia, huendi kama mwizi. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazungumza kuhusu moyo, na Imamu Ali vile vile anazungumza. Tutizame kwanza riwaya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika masala haya. Mtume amepokelewa na Ibn Abbas akisema, la yadkhulu malakuta as-samai, la yadkhulu malakuta as-samai man malaa batnahu, haendi akaingia mtu katika malakuti za mbingu. Tumesema malakuti maana yake ni nini? Na nataka hili neno tuende nalo katika darasa zetu, litatusaidia sana kufahamu mambo mengi. Tulisema kuna mulku na kuna malakuti. Tunapozungumza utawala wa Mungu unaoonekana, mbingu, ardhi, nyota, sayari mbalimbali, milima, mvua, binadamu, viumbe vingine vyote hivi ni mulku Allah. Vyote hivi vinaonyesha umiliki wa Mwenyezi Mungu, ufalme wa Mungu. Lakini malakuti ni ule ufalme wa Mungu usioonekana, yani ni ule unaoendesha hivi vyote, kushuka kwa mvua, sayari namna zinavyofanya kazi, jua namna linavyofanya kazi, riziki Mungu anavyoipanga. Kwa hivyo ule ufalme wa Mungu ambao uko nyuma ya pazia hatuwezi kuuona, tabaan hauonekani kwa macho, unaonekana kwa mioyo. Na ndio maana yule aliyemuuliza imamu kwamba je, umewahi kumuona Mola wako? Imamu alijibu kwa kusema, vipi nitamwabudu Mungu Mola ambaye sijamuona, simuoni? Imamu akithibitisha kwamba mimi nimemuona, lakini kinachomuona ni mioyo, sio macho. Sasa binadamu anaweza kuona malakuti kwa mioyo yake, anaweza kuona huo ufalme wa Mungu uliojificha unaoendesha yote haya kupitia macho ya moyo wake. Ndio Mungu akasema, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna minal muqinin. Na hivyo ndivyo ambavyo tumemuonesha Ibrahim malakuta samawati wal ardh, siri ufalme wa Mungu unaoendesha mbingu na ardhi. Kwa nini? Ili awe katika wenye yakini na kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume katika hadithi hii anasema kwamba mtu anayejaza tumbo lake chakula sana, ni mwili kahudumia, lakini unaathiri moyo, ule moyo alqalbu an-nafsi, kwa maana ya kwamba ni kizuizi cha mtu kufikia malakuta samawati wal ardh, kusafiri kiroho akamuona Mwenyezi Mungu. Kujaza tumbo sana kunachelewesha. Saum inakusaidia kwa hivyo basi kukusafirisha kwenda katika malakuti, kwa sababu saumu maana yake ni kujizuia na kula. Hadithi inaendelea ikisema, waqila, pakasemwa, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayu nnasi afdalu, ni mtu gani bora? Qal, mtume akasema, man qalla mat'amuhu Ni yule ambaye chakula chake ni kichache, wa madhahakuhu, na kucheka kwake ni kuchache, wa radhiya mimma yasturu bihi aurata, na akaridhika kwa kile kichache kinachoweza kusitiri uchi wake. Chakula chake ni kichache, vinywaji vyake ni vichache, akaridhika. Radhiya, radhiya, daraja katika darajati tazkia, tazkiyatun nafsi, daraja katika darajati za nafsi, za kukua kwa nafsi, ni martaba min maratib tulioisoma katika darsa yetu ya jana. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbik radhiyatan, kwanza, kisha ikishakuwa ni radhia, imeridhika, itakuwa ni marudhia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume akasema mtu sampuli hii ndiye mtu ambaye anaweza akaona ile malakuti samawati wal ardh. Hadithi inaendelea ikasema, ma mala ibnu adama wi'aa, hakuwahi binadamu kujaza chombo sharri min batnihi, chombo ambacho ni kiovu kibaya kama vile kujaza tumbo lake. Hakuna chombo kilichowahi kujazwa kikaleta athari mbaya kutokana na kujazwa kama mtu kujaza tumbo lake. Mtume akasema hasbu ibni adama luqaimatin yaqumna sulbahu, vinamtosheleza binadamu vitonge. Luqaimatin ni tasghiri, sio tonge, vitonge. Yaqumna biha sulba, vinavyoweza kumfanya akafanya kazi zake, akasimama akafanya ibada. Hivi vinamtosha binadamu, ni siha kwake, lakini atapata ile saada ya kweli. Kwa hivyo akasema hasbu ibn adama luqaimatun yaqumna sulbahu, vinamtosheleza binadamu vijitonge tu ambavyo vinaweza kumfanya asimame aweze kufanya mambo yake ya msingi yakiwemo ya ibada. Wa in kana la budda, na ikiwa lazima tu ale, Mtume akaweka vipimo vya kula, akasema wa in kana la budda fa'ilan, ikiwa lazima afanye hivyo ale, fathuluthun li ta'amihi, na afanye sehemu ya tumbo lake theluthi kwa ajili ya chakula, wa thuluthun li sharabihi, na theluthi iwe kwa ajili ya kunywa, wa thuluthun li nafsihi, na theluthi itakayobaki aache angalau apumue. Kwa hivyo agawe tumbo lake katika namna hiyo, ikiwa ni lazima, zile luqaimati hazijamtosha. Lakini Imam Ali na yeye anafafanua akisema kuhusu masala ya chakula, maana tuko katika saumu, na moja katika madhahiri makubwa ya saumu ni kuacha kula na kunywa. Ndio madhahiri makubwa ya saumu, kwa sababu mtu kuacha jimai ni hali ya kawaida, anaweza kujizuia, pengine mwaka mzima hakuwahi kufanya jimai mchana. Kwa hivyo madhahiri makubwa ya funga yanaonekana katika kula na kunywa zaidi. Imamu Ali anasema katika hadithi maarufu, kathratu taami, kula chakula sana, yumitu alqalba, huua moyo, kama yumitu kathratu alma'i zar'a, kama ambavyo maji yakiwa mengi huua mmea. Kweli mmea unahitajia maji, kweli binadamu anahitajia chakula, lakini kikiwa ni kingi kitaua moyo wake. Moyo ukishakufa, binadamu yule hatokuwa na ile sifa ya binadamu, ataingia katika aina za mioyo tulizozungumza, alqalbu alqasi, alqalbu almarid. Hatokuwa katika alqalbu salim, alqalb almutmain. Kwa hivyo Imam Ali anasema kula chakula kingi kunaua moyo wa binadamu kama ambavyo maji mengi yanaua mmea. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumza kuhusu saada, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, au Mwenyezi Mungu anavyosema famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Huu ndio Uislamu, unakufunza kwamba njia hizo ndio muwafak za kuleta saada. Watu wa irfani na watu wa tasawuf wanasema kwamba katika mambo ya kumnyanyua mtu daraja kiroho, kwanza na apunguze kula. Hilo jambo la kwanza, limethibitika katika hadithi. Apunguze vinywaji, ni jambo la pili hilo. Lakini vile vile apunguze kulala, yani asiwe ni mtu anayelala sana. Jengine, apunguze maneno, asiwe ni mtu wa kuzungumza sana. Manake hata Bibi Maryam alayha salam, saumu yake ilikuwa ni kujizuia na kusema, kuzungumza. Na Mtume akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu vilivyo na anayeamini siku ya malipo vilivyo, basi na aseme jambo la khairi. La hana la khairi la kusema, anyamaze. Kwa hivyo lile linakunyanyua wewe, linakupa nafasi ya kufikiria zaidi kuliko kuzungumza, kwa sababu ukiwa unazungumza sana utakuwa ni ahmaq. Unazungumza kisha ndio unafikiria yale uliyozungumza, hufikirii kabla hujayazungumza. Na hivi ndivyo Imam Ali alivyomsifu mtu ahmaq, mtu mwenye hamaki. Hamaki si kama vile lahaja ya Kiunguja kwamba ni hasira. Hamaki ni ile hali ya kwamba mtu anazungumza kisha anafikiria baada ya kuzungumza. Kwa hivyo hapimi anayoyasema, kwa hivyo hugundua baada ya kusema. Lakini yule mchache wa kuzungumza mpaka aseme, kisha yatia yale anayoyasema katika mizani. Sasa haya ya kuzungumza na kauli na maneno yana hadithi nyingi, yana akwali nyingi, hatuingii huko kwa sababu sio mazungumzo yetu. Jengine la mwisho, alkhulwa au alkhalwa, kwamba binadamu ambaye anataka kupanda daraja awe na faragha, faragha ambazo yuko peke yake angalau katika kila siku. Hiyo faragha ni chumbani, ni msikitini, popote pale, ajenge kidogo mahusiano na Mungu, subhanallah, tasbihi, dua, kusoma Qur'ani, ajijengee mazingira ya faragha ambayo anafanya mawasiliano na Mungu. Hili litamnyanyua daraja, maratib za nafsi zitapanda taratibu, zitamfanya awe katika wale ambao wana muhasabatu nafsi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzanu. Atakuwa kila mara anajipima kile anachokisema. Kwa hivyo akikosea jana atahakikisha kesho vile vile hakosei. Haya ndiyo tulokusudia kuyazungumza katika aya hii katika surati Taha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kwa kusema illa tadhkiratan liman yakhsha, kwamba Qur'ani hii tumeishusha kuwa ni mawaidha, kuwa ni ukumbusho, liman yakhsha, kwa yule anayemnyenyekea Mwenyezi Mungu. Na hapa ni yule ambaye ana tabia endelevu ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Na mfano wa aya hii ni ile aya tuliyoisoma katika surati al-Baqara kwamba Qur'ani ni hudan lilmuttaqin, Qur'anu ni tadhkiratan liman yakhsha. Sasa sote tunasoma Qur'an na mara nyingine tumehifadhi Qur'ani, lakini Qur'ani ina viwango vyake. Ukitimiza vile viwango utapata zile athari za Qur'ani, itakuingia. Na katika viwango vya Qur'ani, funguo za kufungua Qur'ani ili iingie, ili wewe uingie ndani ya Qur'an, uishi maisha ya Qur'ani, lazima uwe umejiandaa kiucha Mungu, umejiandaa kiunyenyekevu. Yaani ni swala dogo tu. Kwa mfano unaposwali, kwa mfano unaposhika tasbihi, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ni kweli upo au ni mwimbo uliozoea? Subhanallah, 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 lakini akili yako inapanga mipango mingine. Lakini ikiwa utasema subhanallah na wakati ule ule unafikiria nini maana subhanallah, maana katakasika, Mungu katakasika, hana mkono, hana mguu, hahitaji yoyote, hana sifa mbaya. Unahudhurisha ile maana ya subhanallah, subhana, ile subhana itakuwa na maana. Ikiwa unasema Allahu akbar kisha unajenga taswira ya kwamba vitu vyote ni vidogo mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu ni mkubwa kuliko huyu anayenitisha, Mungu ni mkubwa kuliko huyu mfalme, kuliko huyu raisi, kuliko yoyote. Kwa hivyo vingine vyote kama anavyosema Imam Ali kwamba Mungu kawa mkubwa katika mioyo yao, katika nafsi zao, fasaghura madunahu, visivyokuwa Mungu vyote vikawa vidogo. Unahudhurisha kwamba Mungu mkubwa maana yake ni nini? Astaghfirullah, kweli ukiisema unakumbuka orodha ya maasiya uliyofanya. Astaghfirullah, astaghfirullah, akili yako inahudhurisha maasiya uliyofanya, yale unayoyakumbuka kwa wakati huo, ile astaghfirullah, Allahumma salli ala Muhammad, ile astaghfirullah, ile Allahu akbar, alhamdulillah, unakumbuka kila neema aliyokupa. Uliwahi kuugua ukaona mauti mbele yako, lakini hatimaye umerudi uko hai. Alhamdulillah, unakumbuka hilo. Alhamdulillah, una uwezo kidogo kuliko wengine. Alhamdulillah, una maarifa kidogo ya ilmu. Alhamdulillah, unakumbuka zile neema wakati unatamka. Hiyo ndiyo maana ya swala, ndiyo maana ya ibada, ndiyo maana tadhkiratan liman yakhsha, kwamba Qur'ani unapoisoma unaisoma kwa sampuli hiyo. Taban imethibitika kwamba yoyote anayesoma Qur'ani hajui maana yake ana thawabu, lakini mwenye kusoma na kufahamu maana ana thawabu zaidi. Kwa hivyo ni bora mtu asome aya 50 kwa siku, lakini asome na Kiswahili chake, tafsiri zimuingie, kwa sababu zitakuwa ni agent of changes, atakuwa ni wakala wa kuleta mabadiliko, na ile nafsi itapanda martaba yake. Aya moja tu inaweza kumwathiri binadamu kama ataisoma vizuri. Na hivi ndivyo Qur'ani inavyozungumza, liman alqa sam'a wa huwa shahid, yani hadhir. Suala si kusikia tu, ni kusikiliza, ni kusikia na kuyatia maanani yale unayoyasikia, yale unayoyasoma. Hivi ndivyo inavyokusudiwa. Sasa hii Qur'ani ni tadhkiratan liman yakhsha. Qur'ani hii ni hudan lilmuttaqin. Tengeneza mazingira haya unaposoma, tengeneza mazingira haya unaposwali, yale matamshi unayoyatamka yahudhurishe katika moyo wako, fikiria maana zake, athari yake itakwepo. La sivyo itakuwa kama wimbo wa taifa tu unaimba, na kwa kuwa umezoea kuswali alhamdu utaisoma mpaka mwisho, lakini we hauko katika alhamdu. Sura utaisoma mpaka mwisho, lakini hauko katika sura. Mpaka unamaliza swala umefikiria vitu vyote kasoro kufikiria katika swala.